Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki, hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala yeye Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata mmoja. Heshima, uweza una yeye Mola hata milele na milele. Pamoja na hayo, ni baada ya kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye mwisho wa mitume na hakuna mtume mwingine baada yake. Japokuwa tumeona katika mitandao, tumesikiza kwa mitandao, tunaona siku hizi kuna mitume wamejitokeza, kuna manabii kama vile tunaona kule kuna Yesu wa Songaleni. Huyu Yesu ni Yesu mweusi, Yesu Muruya. Ndivyo ilivyo. Yaani sasa hivi mtu akiwa katika Ukristo ni yeye mwenyewe tu amejichanganya kukaa kwenye giza. Yaani gukorwo uri Mukristiano ri ndio kukwira na ukorwo ũhana atĩa. Mwena Jesu wa kuma kũrĩa Western. Haya, baada ya hayo kuna Shakahola, ati unaenda unafunga mpaka ukufe, alafu ukishakufa tutaenda kuonana na Yesu. Hizi zote mambo ambazo zinatokea na zilizomo zinakuonesha hakuna njia nyingine ya kufuata isipokuwa Uislamu. Wewe utaambiwaje ufunge mpaka ukufe? Nani alifunga akakufa? Saum ama kufunga, watu wanafunga asubuhi, jioni wanakula, na ni kwa mujibu wa Biblia. Hakuna funga ya usiku na mchana ama ya kufunga mpaka ukufe, ati urehinga nginya ũkue ũkonane na Jesu. Na ũrĩa ũrakwĩra ũhinge nginya ũkue we mwenyewe ndarehinga. Tumeona imekuwa ni kama masaka, watu wamekufa wengi, na kweli mnapenda Yesu. Shida ni kwamba hamjui Yesu alikuwa Muislamu. Wewe ukipenda Yesu usifunge mpaka ukufe, kuwa Muislamu. Uislamu ndio unatosha. Ukimtaka Yesu njoo kwa Uislamu. Qur'ani inasema nini? 3:85.
3:85 Inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Maneno makubwa unazima ukimaliza. Maneno makubwa haya. Mwenyezi Mungu anasema atakayetaka dini na dini ikawa sio ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake, naye ahera atakuwa na hasara kubwa. Hauwezi faidika, huwezi pata faida ya kiyama kama wewe sio Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Alikuwa ni Muislamu. Yesu alikuwa ni Muislamu. Na leo kama wale ambao wamejitolelea muhanga kule pande za Shakahola wangekuwa Waislamu, wangeona uzima wa milele. Lakini saa hii unafunga ukisema ati unataka kumuona Yesu, unakufa na alafu unaenda motoni. Ni motoni direct. Unafunga alafu unakufa unaenda motoni, kwa sababu haingii peponi, hapati uzima wa milele isipokuwa Muislamu. Sio mimi, ni Qur'ani na Biblia. Qur'ani 40:40.
40:40 inasema hivi, Qur'an 40:40, afanye ubaya atalipwa ila sawa na uovu wake, na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, yani paradiso, waruzukiwe humo bila hisabu.
Ehe, maneno adhimu, maneno makubwa hayo. Yani Waislamu wanapewa garanti, yani wakwa ule Muislamu utire kuingira mwakini ukifa hali ya kuwa ni Muislamu, siku ya Kiyama wewe na mkeo mtapata uzima wa milele. Na ndio nakuta kwamba hakuna nabii gutire munabii ona ũmwe ka mũreki ona ũmwe wa Ngai wale mũkristiano gũtirĩ, tũtikahenanie, gũtirĩ ona ũmwe, gũtirĩ ona mũreki ona ũmwe wa Ngai waingĩrire kanitha, to ona gũtiarĩ na kanitha hingo ya areki a Ngai magĩũka, to rĩu gũtirĩ, thaa ici gũtikoragwo na anabii. Waigua mũndũ ũreĩta mũnabii thaa ici, ũcio nĩ mũnabii wa maheni. Ukisikia mtu anajiita nabii, huyo ni wa uongo. They are stealing in the name of the Lord. Gũtirĩ mũnabii thaa ici thĩinĩ wa thĩ, hakuna, hakuna nabii duniani, hakuna mtume yuko duniani. Mimi nakuambia ukweli, na sio sasa nimeanza hapa. Tumekuwa miaka 20 tukieleza watu dini ya haki. Ukifuata nabii wa sasa hivi, basi wewe jua kwamba umepotoshwa na umepotoka. Hakuna nabii sasa hivi duniani. Arĩa mekuo nĩ andũ a kũrĩa tũkũkũ twanyu na tũbũri makĩmwĩraga atĩ anga nĩ marona maoni, marĩ na maono. Ukitaka uongofu, mimi msimamo wangu na mada yangu na kuelekeza kwa Uislamu. Huo ndio uongofu, ndio njia ambayo iliyo straight forward. 621.
Qur'ani 6:121 inasema hivi, 6:121 kitabu cha Qur'ani. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Allah anasema hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka, ndiyo dini ambayo iko straight forward, dini ambayo kama nilivyokueleza ndiyo mitume walikuja nayo wote. Kuna jambo hupenda sana kugusia katika mikutano yangu. Napenda sana kuwaeleza watu kuhusiana na chanzo cha Uislamu na pia chanzo cha misikiti na makanisa. Ukiangalia kama katika mji wa Maka, wengi wanasikiaga Maka, wengine wanakuita Meka, Kuna vile tu utakavyokuita, ukuite Maka, ukuite Meka. Waislamu huwa wanaenda pale kufanya hija, Na Maka kuna msikiti mkongwe sana, msikiti wa zamani sana. Ule msikiti hakujenga Muhammad. Muhammad hakujenga msikiti Maka. Muhammad akizaliwa Maka kuna msikiti. Alafu wewe unatuambia Uislamu waajiliwe ni Muhammad mwaka wa 570 AD. Ukisikia mtu anasema hivyo ni mtu ambaye hajasoma Uislamu na hajui Uislamu. Maka msikiti ulijengwa na Ibrahimu. Ibrahimu ndio wakile msikiti wa Maka. Msikiti wa Maka ulijengwa na Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, wakiwa pamoja na mwanawe Nabii Ishmaili. Wao ndio waliojenga msikiti wa Maka miaka mingi nyuma. Ibrahimu unajua alikuwa Muislamu tena Mwarabu. Wengine wanashangaa Ibrahimu ametoka Mesopotamia na huko pande za Iraq, akahamia Syria, pia alikwenda mpaka Israeli, na bado Ibrahimu na mwanawe wakajenga msikiti wa Maka. Hebu wewe ambaye unasema wewe ni Mkristo na dini yako ni ya kweli, tupatie historia ya kanisa. Kanisa ya kwanza ilijengwa lini? Nani kajenga? Na ni mtume gani aliyeongoza hiyo kanisa? Hiyo ni wazo, hebu jiulize mwenyewe. Hiyo ni wazo bozo, jiulize tu mwenyewe. Kanisa ya kwanza ilijengwa lini na nani kajenga? Mimi nakueleza msikiti mpaka sasa, msikiti wa Maka umejengwa na Ibrahimu. Muhammad ameupata pale. Muhammad alijenga msikiti wa Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio Maka. Tena kuna msikiti mwingine mkongwe sana, msikiti ulioko Jerusalem, Palestine, mahala ambapo alikuwa anaingia Bwana Yesu. Maana Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti ule. Msikiti alikuwa anaingia Jerusalem unaitwa Baitul Muqaddas ama hekalu takatifu. Mpaka sasa ni msikiti ulijengwa na Nabii Suleimani. Angalia historia iko wazi. Huo msikiti umejengwa na Nabii Suleimani. Wewe kanisa ambayo unalijua la kwanza lilijengwa na nabii yupi? Ni nabii yupi aliyejenga kanisa? Ukiuliza hivyo labda uibiwe kanisa litajengwa na kina nani? Iyo iyo iyo. Kanisa litajengwa na kina mama. Kwa hivyo kanisa labda liwe lilijengwa na kina mama katika nyimbo zao na historia zao, lakini misikiti unakuta ilikuweko 396 Qur'ani.
Qur'ani 3:99.
96.
96. Inasema kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Makka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya ulimwengu wote.
Nasikia nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kuabudu ni ile iliyoko Maka ambayo iko na baraka, na sio baraka tu. Allah anasema wa hadha baladil amin, mambo adhimu. Huo mji wa Maka ni mji wa amani na salama. Kwa hivyo nyumba ya kwanza ya ibada ni ile iko Maka.
Maka ndiko kulijengwa nyumba ya kwanza ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Kama ni kanisa, tukirudi nyuma tunakuta sio mtume kajenga wala mcha Mungu. Walioongoza ibada za kanisa ni kina Paulo. Matendo ya Mitume 11:24.
Matendo ya Mitume 1:24. 11:24 Matendo ni ya Mitume 11. Aya inasema 11:24. 11:24 Matendo ya Mitume. Neno la Bwana
25 wakatoka wakaenda Tarso.
11:25. Inasema mwalimu, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Unaona, wanafunzi na Ukristo na makanisa na kanisa, mambo yote. Wanafunzi kwanza waliitwa Wakristo kwanza pale Antiokia, Syria ya sasa, ambayo Syria ilikuwa ndiyo chanzo, ilikuwa ni nchi ya Kikristo. Lakini kwa taarifa hapa tunapozungumza, Syria ni nchi ya Kiislamu, na hapo ndipo wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza. Kanisa ya kwanza ikajengwa kule Rome, kanisa ya Katoliki inaitwa St. Peter, iko kule Vatican City. Raisi na mkubwa wa kanisa lenyewe anaitwa Pope Francis, Baba Mtakatifu. Sifa na majina ambayo hafai kuwa nayo kwa mujibu wa Yesu. Ni kanisa linayompiga Yesu. 23:9 Mathayo.
23:9 Mathayo Mtakatifu.
Usahau dawa mitaani. Tukiwa sehemu za Nyeri hapa hatuna kifua, tunafikisha ujumbe pole pole kwa yule ambaye anasikia. Wa ma alaina ila albalaghul mubin, letu ni kufikisha ujumbe, kuongoza na kufuata sio kazi yetu. Hapa tuko na sauti bomba. Teremka chini.
Msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Unasikia? Anakataa, anasema msimwite mtu baba duniani, maana baba ni mmoja aliye wa mbinguni. So unakuta hawa ambao wanaongoza Ukristo wa kwanza wanaenda kinyume na Bwana Yesu. Ndio maandiko yakasema tusimwite mtu baba duniani, maana baba ni mmoja aliye wa mbinguni. Huyo mzee ako na problem gani?
Salama. Mahubiri, nimefurahia mahubiri. Asante ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Unajua nilikuwa tu ya Waislamu, lakini nimejua Waislamu wanaongea ukweli.
Wewe ni
Ala, mimi sina dini. Ni vile ala.
Zima. Nauliza hivi, kama hauna dini utakuwa unaitwa nani?
Okay. Wakati tu nitauliza swali.
Uliza.
Haya, sasa nikuulize ndugu yangu, ingawa tu mahubiri imekuwa sawa na kwa utaratibu nasikia ikiwa sawa. Swali langu niulize swali, wewe akiwa Muislamu, kuna deni mtu anafaa kutoa?
Kutoa deni. Kutoa deni kunamaanisha kutoa sadaka ama kufanya nini?
Aya, hiyo haina maneno. Najua kuna mahali unaenda kama huko Shakahora, nasikia umeongea, asanti
Yaani anaanza ukiwa Muislamu, vile nimemuelewa, inafaa utoe kitu ama ujitoe, yani hivyo vitu kama hizo, ama ni roho tu.
tu.
Muislamu, ukiwa Muislamu unatakana tu ufuate maamurisho ya Mwenyezi Mungu. Kama ni kutoa, usitoe roho, toa sadaka.
Asante. Nimeelewa kila kitu.
Kama umeelewa. Pia ukiwa Muislamu kuna mambo hautakani ufanye. Mambo gani? 5:90.
Qur'ani 5:90. Qur'ani 5 aya yake ya 90 inasema hivi, 5:90 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Haya maneno adimu hayo. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi, kamari, siku hizi sport pesa, kila mmoja anataka kufanya kazi. Wewe unataka uwe na simu katika simu yako iwe na shilingi 100, shilingi 200. Wewe unakaa nyumbani, kazi yako kucheza kamari, unaanza kufuruku timu fulani itashinda na goli fulani, ati ndio upate pesa. Hiyo pesa ni haramu, ni kazi ya shetani. Mpaka Waislamu wengine siku hizi wanacheza hizo kamari. Yote ni uchafu. Pesa ya sport pesa ni pesa ya uchafu, maana ni bahati nasibu. Saa hii ukiangalia katika runinga zetu, kazi ile iko ni mambo ya haramu tu. Unakuta hata ikiweko movie ya DJ Jackie, sijui DJ nani, ikienda dakika 20 unaambiwa sijui ucheze uweke 100 kwa paybill fulani, utakuwa mshindi wa 200,000 ama 100,000 baada ya lisali moja. Hiyo ni kazi ya shetani. Sisi tunakuambia ukweli, mambo ya kutaka yani pesa iwe mingi, yani unacheza kamari, hiyo ni uchafu. Na pombe pia, mzee wangu umepitia, hiyo ni kazi ya shetani. Njohi ni wira wa ngoma, ujiepushe nayo ili uweze kufaulu. Sijui kama kuna mwingine mwenye swali. Kuna mtu anaweza kuwa na swali. Namuona huyu kijana, sijui ni kijana ama ni mzee. Habari gani? Hebu karibia kidogo, karibia mzee, inuka kidogo. Wewe kila njoo kidogo tu, njoo kidogo, wewe mwenye bag kidogo tu, njoo karibia hapo kidogo, hapo tu, kaa, vunja goti tu dakika moja hapo, vunja goti hapo dakika moja, elekeza kamera kwangu, vunja goti dakika moja. Hussein, elekeza kwangu, nenda uchukue hiyo maiki kidogo, chukua maiki kidogo hapo.
Shika mic, kamera imeelekezwa huko.
Sema.
Unaogopa?
Hapana, si unaona tumeangaliwa sana hapa. Naibika kidogo. Okay, swali tulitaka kuuliza
Kwanza niambie unaitwa nani? Wacha nichukue mic.
Dr. Steven.
Nauliza unaitwa nani kwanza?
Steven.
Uko na swali?
Ndio.
Uliza swali lako.
Swali langu ni je, kuna mambo mengi imekuwa ikitajwa kwa vitabu tofauti, kwa Biblia, kwa Quran, unaweza sikia jina kama jini. What does jini means? Na kwa Biblia kuna kitu kama hiyo?
Haya, sawa, swali mzuri, usiondoke. Anasema anasikia vitu nyingi zikitajwa, kuna kitu kama jini. Anauliza jini inamaanisha nini? Alafu kuna katika Biblia kuna kitu kama hiyo, Walawi 17:7.
Walawi 17:7 inasema hivi, Walawi 17:7 kitabu cha Biblia inasema 17:7 kitabu cha Walawi. Nimefika, inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa majini ambao huwafuata ili wafanye usharati nao.
Unasikia maneno? Biblia inasema hawatatoa sadaka zao kwa majini ambao walikuwa wakiwafuata wanafanya ushirati nao. Hii ni kabla ya Qur'ani. Sio katika Biblia kuna waumini walikuwa wakilala na majini. So majini yametajwa katika Biblia. Hilo tumeelewana?
Ndio. Naam.
Tu umeuliza jini na maana gani? Jini ni kiumbe. 15:26 Qur'ani.
26 Qur'an, 15:26 the Holy Quran, 15:26. 15:26 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa, unaotokana na matope meusi yaliyovunda. Na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Mambo makubwa hayo. Mwenyezi Mungu anasema alimuumba mwanadamu kwa udongo tena mkavu uliovunda. Lakini kabla ya kuumbwa mwanadamu kuna kiumbe mwingine alikuwa ameumbwa. Jini aliumbwa kabla ya mwanadamu kuumbwa, na jini ni kiumbe aliyeumbwa kwa moto. Kwa hivyo jini ni kiumbe cha Mungu kimeumbwa kwa moto. Na kama walivyo wanadamu, kama unavyowaona wanadamu walivyogawanyika, hata majini wamegawanyika. Kuna majini wazuri na majini wabaya, kama kulivyo na wanadamu wazuri na wanadamu wabaya. Mpe maiki.
Nimeshukuru kwa hayo na utaniruhusu sasa. Unajua tuko town na watu wanatutazama sana. So asante, shukrani.
Umemwelewa Saidi? Ni kwamba yeye ni muoga muoga tu, anaona watu wanamtazama, lakini usiangalie watu, angalia ukweli unaokufikia, ujumbe unaokufikia. Maana letu ni kukufikishia ujumbe ulio wazi. Kuna mwingine ako na swali?
Kuna mwingine anaweza kuwa na swali. Ujumbe umefika, na nadhani sasa hivi tutakomea hapo kwa siku ya leo, na tutaendeleza dawa. Saa hii tuko katika dawa, na wale ambao wanatufuatilia katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, tuko na msikiti wetu. Msikiti ni wa Allah, wa anna masajida lillah, lakini ninaposema ni wetu sio kumaanisha sio wa Allah, ni kwamba ni sisi tunafaa, tunaumalizia, tunaujenga. Uko pale Mukuru Ruben, tunauita Masjid Omar bin Khattab. Msikiti wenyewe uko final touches, unahitaji rangi, unahitaji carpets, unahitaji tiles. Ndugu zangu Waislamu mnaotufuatilia katika mtandao, tunahitaji takriban 250,000 tuweze kumaliza msikiti, 250K peke yake. Msikiti wenyewe saa hii umekula almost 3 million. So 250,000 ni pesa kidogo sana. Waislamu, hatujakuletea update ya msikiti, tuko katika msafara wa dawa, tutakuletea update tukirudi Nairobi, lakini kwa sasa tunahitaji hizo pesa 250,000, 250K kwa ajili ya kumalizia huo msikiti Masjid Omar bin Khattab kule Nairobi, Mukuru Ruben. Ukiangalia katika mtandao wangu wa Yusuf Dawa Kenya utaweza kuona msikiti tumeukamilisha, tumeweka madirisha, tumeweka kila kitu, imebaki rangi na mambo ya tiles na pesa ya mafundi. Kwa hivyo tunahitaji dola 2,500, $2,500 ya kumalizia msikiti. Kwa hivyo popote unapotufuatilia katika dunia, katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, tunaomba hizo support, na pia dawa inang'oanaga, tunahitaji pia support za dawa, lakini tumalize msikiti pia. Tunaomba Waislamu tujitolelee. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyan marsusun. Mwenyezi Mungu anapenda wale watu ambao wanashikamana kama jengo moja lililoshikamana barabara. Tujitolelee na Allah ataweza kutulipa. Na tumeongea mengi sana kuhusiana na huu msikiti, tumetoa aya nyingi sana za faida ya sadaka. Tusisahau sadaka inaondoa hasira ya Mwenyezi Mungu ama inapunguza hasira ya Mwenyezi Mungu. Sadaka inatibu maradhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashasema tibuni maradhi yenyu kwa sadaka. Kwa hivyo mimi sina mengi, na wakumbusha Waislamu wote duniani, ule msikiti ni msikiti wa umma, umejengwa na mapeni ya Waislamu wengi, uko na baraka sana, kwa sababu sio msikiti umejengwa na mtu mmoja, umejengwa na mchango wa Waislamu wengi, na saa hii umebakisha kidogo, tunaomba 250,000. Unaona akaunti yetu ya benki hapo katika skrini unaiona kutoka Diamond Trust, account name Twahid Welfare. Na pia unaweza tuma katika M-Pesa ambayo unaiona hapo, tuweze kukamilisha msikiti. Kwa hayo machache, tunawaombea baraka wote ambao wanashirikiana na sisi katika dawa. Tunaomba Mwenyezi Mungu, kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali.
Kubwa, Mwenyezi Mungu amjengee nyumba peponi. Tunaomba pia wale wenye maradhi, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao, waliotoa kwa sababu ya sadaka jaria ya wazazi wao, ya ndugu zao, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na aweze kuwajalia utulivu katika makaburi yao waliotolewa zile sadaka. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na hasad, atulinde na maradhi, atutengenezee, ajalie amani katika manyumba zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupatane tena wakati mwingine.